If this is the kind of opposition we have, I'm telling you, failure upon failure, failure upon failure. Because they should be representing our future and they are not representing our future. Ruto is a liar, we know it. But he's selling a dream, a stupid one called Singapore. What are we selling? It does not make sense kwa sababu alianza na mama mboga, failure, sasa ni Singapore. But what are we selling? Which opposition leader has ever told Kenya what they will do with healthcare? Ni kusema tu ni mbaya. Nani amewahi sema ingekuwa ni mimi niko rais ningefanya hivi na hivi? Nani amewahi sema education tungefanya hivi na hivi? But the truth is that we don't have a plan. Hatuna plan. Kama kazi ni kutaka kurudisha Uhuru kwa kiti through Matiang'i, then we are wasting time. We have to be clear about who is going to fund our candidate. Hatuwezi kuwa ati sisi wote tumekaa tunategemea pesa ya Uhuru. Uhuru kwani anapeana pesa ya bure? He's going to fund the candidate with a specific mission. Anaenda kuwa na mission. He doesn't fund for nothing. It was Uhuru who took our debt from 1.89 trillion to 9 trillion. Mbona mnasahau? Mbona mnasahau kwamba we've lost 230 billion in Eurobond? Mbona mnasahau kwamba we've lost more than 10 billion kwa Huduma Namba? Mbona mnasahau kwamba tumepoteza 24 point something billion kwa laptops project? Why are you forgetting? Then suddenly now Uhuru is a good person. Atu finance tutoke kwa minyororo ya Ruto. Hiyo ni circle. That is called the circle of poverty. And it never ends. Utaenda tu circle hivyo. Circle, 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 circle. Muniite mbaya, munitusi, muniambie nini. I have studied with some of the most brilliant Kikuyus. And I have worked and had clients and brilliant, I'm telling you, brilliant Kikuyus. Hata say I have employees, brilliant Kikuyus. To say that a whole community iliangalia tu kwa viongozi wao na wakaona the best person who represents their dreams and aspirations is Rigathi Gachagua. Basi iko shida. Haiko shida kubwa sana. It means the leaders are not the problem. Kuna shida sana na voter. Sababu wewe sema Gachagua is just saying what people on the ground want to hear. Kwa sababu hao watu kwa hiyo kanisa huwa wanapiga makofi. Sasa Sifuna ameenda huko. Anaambiwa ati Sifuna wewe ukifukuzwa ODM utakuja hapa DCP. The same Gachagua less than a month ago alikuwa anasema viti yote ya Nairobi. Viti yote ya Nairobi, 17 constituencies, senator, governor inaenda kwa community yake. Sasa wewe Sifuna, ama wewe umekuwa Mkikuyu? Or you think he didn't mean it, he was joking? Or you think he has changed his mind? Kama tunatoka toa Ruto kuweka watu kama hao, tulale tu. Just sleep.